Mtazamaji, karibu kwa hivi sasa ikiwa ni saa 6 kasoro dakika 18 saa zetu za Afrika Mashariki. Wanasema kawia lakini ufike, ili tuweze kumkaribisha ndugu yetu waziri katika maswala ya vijana, sanaa na michezo. Amekuwa na majukumu mengine ya kujenga taifa, lakini amehakikisha kwamba atatimiza ahadi ya kufika maskani. Karibu sana ndugu yangu Ababu Namwamba.
Nashukuru sana ndugu Abdalla, na niruhusu niombe msamaha niombe msamaha kwako na watazamaji wote. Tumekuwa na kikao na kamati ya bunge ambacho kimechukua muda zaidi ya vile tulivyotarajia.
Hamna shida na hakuna uungwana kama mtu kuomba radhi, na sisi tunashukuru kwa hilo, lakini nafikiri tuanze moja kwa moja kwa yale kwa kuyazungumzia. Kuna picha zilienea bwana waziri mitandaoni na picha ambazo zikazalisha matumaini. Picha ambazo zilikuwa kwa Ikulu pamoja na rais pamoja na rais wa shirikisho la kandanda nchini katika msafara wa kupambana na kuhakikisha kwamba sisi kama taifa la Kenya, Uganda na Tanzania tuna jitihada za kujaribu kuhakikisha kwamba tunakuwa wenyeji wa mashindano ya mataifa bingwa barani Afrika.
Yes.
Tuko wapi? Tuelekea wapi?
Nithibitishe ya kwamba ni kweli Kenya imewasilisha ombi kupawa fursa ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya kombe la soka barani Afrika AFCON mwaka 2027, na hapo jana tulikamilisha kuwasilisha maombi rasmi, kwa sababu ratiba ya kuwasilisha maombi itafunga rasmi tarehe 23. Ilikuwa muhimu sana ya kwamba tupeperushe maombi yetu
Naam.
hiyo jana, na kwa hivyo ninaweza thibitisha kwamba
Shaweka ombi letu. Tumeweka.
Kenya imo rasmi.
Naam, kitambo kidogo tulishindwa kuweza kuandaa mashindano ya CHAN, AFCON pia wakati wa nyuma kwa sababu ya sababu nyingi wazo tu kama vile viwanja, miundo msingi. Mmekuja umeonesha nia na umeweza kuwasilisha ombi, lakini yale ambayo yalikuwa kikwazo wakati wa nyuma sasa hivi yakoje na una mipango nayo gani tukaanzia masuala ya viwanja na miundo msingi?
Ukweli ni kwamba Abdalla, hali ya soka, hali ya michezo hapa nchini imedidimia. Huo ndo ukweli wa mambo. Na hapo mbeleni Kenya ilipawa fursa ya kuwa mwenyeji wa mashindano haya mwaka 96, tukapokonywa, yakaelekea Afrika Kusini. 2018 tukapawa fursa ya kuwa mwenyeji wa CHAN, vile vile tukapokonywa. Na kwa hivyo tunaanza safari hii tukiwa na ufahamu ya kwamba rekodi yetu hata kwenye kule CAF si rekodi bora, ni rekodi mbovu. Na kwa hivyo kibarua tulicho nacho ni kibarua kigumu, kibarua cha kubadilisha rekodi hiyo na kuonyesha CAF na bara la Afrika kwa jumla ya kwamba hii ni Kenya mpya na tutafanya mambo tofauti. Tayari tumekamilisha mpango maalum kuhusu uimarishaji wa viwanja vya michezo na vile vile sehemu za sanaa. Tumeandaa mpango maalum ambao tunaita Infrastructure Master Plan. Master Plan hii inaeleza kinagaubaga mahali tulipo sasa hivi. Inatambua viwanja tulivyoanzisha ambavyo vimekwama, vimekuwa kile tunaita kwa Kiingereza white elephants. Tulivianzisha na ni sehemu mbalimbali. Ukienda Kamarin kuna kiwanja kimekwama pale, ukienda Wote kule Makueni, ukienda Kipchoge Keino, uwanja wa Kipchoge Keino kule Eldoret. Ni sehemu nyingi ambazo miradi ilianzishwa lakini haikukamilishwa. Mpango huu unatoa ratiba ya jinsi ambavyo tunatarajia kukamilisha miradi hiyo. Vile vile tumeeleza kwenye mpango huo jinsi ya kuimarisha viwanja vya jadi, hasa kiwanja cha kimataifa cha Kasarani na kiwanja cha Nyayo.
Kwa sababu ukitizama ombi letu, hivyo viwanja viwili Kasarani na Nyayo ndio viwanja tumelenga kwa wenyeji huu ambao tunaomba.
Naam.
Kwa hivyo vile vile tumetayarisha ratiba maalum, tutaanza lini, zitakamilika lini, gharama ya kuvikamilisha. Tunatarajia ujumbe kutoka CAF kuzuru hapa nchini kwa muda wa mwezi mmoja ujao. Tunatarajia kwamba watataka kuona mpango huo, watataka kuona hatua tunazochukua, watatizama hali ya viwanja hivi. Bora ni kwamba tayari tumeanza mambo fulani. Kwa mfano ukiingia pale Kasarani, tayari tumeanza kuweka viti vilivyo na nambari, kwa sababu mojawapo ya masharti ya kwamba viti lazima viwe na nambari, na nambari hizo lazima ziwekwe kwenye tikiti, tikiti ambazo lazima uzinunue kwa njia ya kidijitali.
Naam.
Kwa hivyo mambo haya yote ni masuala tunayofahamu na tumeanza kuyashughulikia.
Na mipango ni mizuri na umesema kwamba mna hiyo plan ya kuhakikisha kwamba tutakuwa na viwanja ambavyo vinakidhi yale mahitaji yanayohitajika. Kwa kutaja Tanzania na Uganda ni kwamba Tanzania wametenga takriban shilingi bilioni 11 za Kenya kutengeza uwanja katika maandalizi hayo ya hilo ombi la AFCON, na pia vile vile wamekuwa mstari wa mbele, walisimamisha mechi wakajaribu kuweza kuukarabati ule uwanja wa Mkapa ili kuhakikisha kwamba zile mechi za kimataifa zilikuwa zinatumika pale ndani. Tuna pesa, waziri, ya haya yote? Maanake una mazuri katika karatasi, una pesa za kutosha kufanikisha haya, ama tuanze alafu katikati ifike mahali kwamba tumeshindwa kuwa na viwanja vinavyotosha, tumeshindwa kuwa na miundo msingi bora na tutaweza kupewa nafasi hiyo?
Abdalla, sitaketi hapa na ni wahadae wa Kenya kuhusu hali ya kifedha. Tunafahamu ya kwamba hali ya uchumi hapa nchini iko chini na lazima tuwe na mipango kabambe kuweza kutimiza azma hii ama lengo hili. Nimekueleza kwamba tumetayarisha master plan ama mpango maalum wa kushughulikia viwanja. Kwenye master plan hiyo tumetambua yale yanastahili yafanyike kwenye hivi viwanja viwili, Kasarani na Nyayo. Pale Nyayo kwa mfano, kuna maswala mawili muhimu ya dharura, matatu hasa. Swala la kwanza pale Nyayo ni mataa, okay, zile zinaitwa floodlights. Unaona pale unapotizama Nyayo unaona zile mast, zile minara za mataa. Minara hizo zinastahili kuwa kwenye museum kwa sababu ni minara ambayo teknolojia hiyo sasa imepitwa na wakati.
Naam.
Tumefanya mpango wa kubadilisha mataa hayo ili tuwe na mataa ya kisasa ili hata michezo iweze kuchezwa pale wakati wa usiku. Swala la pili Nyayo ni canopy, kwa sababu ukitizama pale Nyayo ni sehemu ya VIP peke yake imefunikwa, lakini sehemu zingine zote bado ziko wazi. So tungependa tuna mpango wa kuzifunika sehemu hizo zote. Swala la tatu na muhimu ni viti. Lazima tuwe na viti kwenye uwanja wote, viti zilizo na nambari na ile system ya ticketing ambayo inaambatana na nambari ya kiti. Hayo ndio masuala matatu ya dharura ambayo imepelekea Nyayo kupigwa marufuku na CAF pamoja na FIFA. Lakini tumeongezea uwanja wenyewe, playing surface, kwa sababu hiyo surface kiasi haina ile haiko kwenye hali ambayo unaweza sema ni hali ya kimataifa. Na pia irrigation system, ile system ya kunyunyiza maji uwanja huo haipo. Kwa hivyo uwanja pia tutabadilisha. So tayari itahitaji takriban shilingi kama bilioni 1 hivi kushughulikia haya masuala yote, lakini estimate bado zinatayarishwa na wataalam wa mambo hayo yote. Wakimaliza hiyo estimate, tutaanza hiyo kazi. Tumetenga fedha za kushughulikia uwanja huo wa Nyayo tayari.
Kwa ufupi ni kama nimekuelewa vizuri waziri, ni kwamba anasema mbali na mipango yako ya kuweza kutengeza viwanja nchini Kenya, lakini katika hili swala zima la ombi la AFCON, juhudi mmeziweka katika viwanja viwili ambao hakikisha kwamba vitakuwa katika ubora zaidi kuweza kufanikisha endapo tutapewa nafasi mechi zichezwe bila wasiwasi wowote.
Bila shaka.
Naam, kuna swala ambalo nitakuuliza hapo hapo katika masuala ya hela, najua pia ni mtihani, lakini mkitafuta ombi waziri, kila mtu anaweka chake mezani, kwa sababu Uganda watajileta kivyao, Tanzania waje kivyao, na huku ushasema hali si hali. Tumeweka nini sisi kama taifa katika ile ombi?
Tuko tayari. Unajua Abdalla, ukianza safari lazima ujue umejipanga vipi kwa safari hiyo. Tumejipanga vilivyo, na ikumbuke kwamba hatujaamka leo na tukaamua bila mpango ya kwamba tungependa kuwa wenyeji wa kombe hili la AFCON. Ukitizama ule mpango wa Kenya Kwanza tunauita The Plan. Hiyo The Plan ya Kenya Kwanza ilielezea azma ya kwamba tukitua serikali tungependa kuandaa mashindano ya kimataifa ambao ni njia moja ya kuendeleza talanta za vijana wetu na vile vile kusisimua uchumi. Kila mara wageni wanapokuja hapa wanachangia utalii na uchumi unakuwa kwa njia nyingi. Kwa hivyo ni mpango tuliokuwa nao kwa muda mrefu. Kwenye mashindano haya ama kwenye ombi hili, bajeti inayostahili ni takriban dola milioni 90 kama malipo moja kwa moja kwenye shirikisho la CAF.
Dola milioni
Dola milioni 90 kwa pamoja.
90 kwa pamoja Kwa hilo ombi.
Ukiwa peke yako basi utazilipa wewe moja kwa moja. Kwa mfano mataifa kama vile Misri, Algeria, Botswana. Botswana ilikuwa imejaribu kwenda pamoja na Namibia, lakini Namibia ikajiondoa. Kwa hivyo ukiwa peke yako utalipa hizo dola milioni 90. Ukiwa sasa sisi tumewasilisha ombi letu ambalo tunaita Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja bid.
Naam.
EAC pamoja bid.
Kwa mtagawanya hizi kwa
Tumegawana tayari, tumeelewana tayari, tumeanza mazungumzo kwenye muda wa siku 3 uliopita. Tumekuwa na mikutano miwili tayari kati yangu mimi na Waziri Pindi Chana, waziri wa michezo wa Tanzania, na Waziri Peter Ogweno, waziri wa spoti kule Uganda. Na tayari tumegawana, kila mmoja wetu anachangia dola milioni 30.
Dola milioni 30.
Dola milioni 30, yes.
Kwa ni kwamba sasa hivi tumepeleka tu ombi mtandaoni, lakini baadaye lazima tujitayarishe na hizo hela ndio ndoto yetu itimie.
Hizo hela zinastahili zilipwe baada ya ombi kukubaliwa.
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 Lakini tumejipanga. Laiti itakubaliwa tuko tayari.
Tuko tayari Abdalla. Tuko tayari.
Na siseme kitu kama anavyosema waziri kwamba tuko tayari.
Tuko tayari, tuko set.
Nyakati ni ngumu lakini tuko tayari. Na ndivyo ilivyo kwamba milioni 30 Ababu Namwamba anasema kwamba wamejipanga nazo, endapo ombi litakubaliwa basi ndio pesa ambao mataifa hayo matatu chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki watakuwa wanahakikisha Wakenya, wa Tanzania, Uganda wanapata fursa kama hiyo.
Tuko set.
Kuna swala ambalo linafungamana na tunachokizungumzia kwamba juzi ulikuwa kwa ugani pale ukiangalia Mashemeji Derby. Nafikiri ukiangalia kama tangu ukabidhiwe waziri na kama umefuatilia mechi na mechi ile ya juzi kidogo ilikuwa na utofauti. Ilikuwa kuna msisimko ambao kwa muda mrefu hatujua na msisimko. Kimtazamo wako unafikiria kwamba nini kilichangia ule msisimko? Ni kwa sababu ni Mashemeji Derby peke yake? Ni kwa sababu watu walikuwa wanajua mechi inapeperushwa? Ni funzo gani ulilichukua kama waziri ambao unajua kwamba hili nikilifanyia kazi, sio tu Mashemeji Derby ambayo itakuwa na msisimko na watu kujitokeza kwa wingi, lakini mechi zingine zote nchini Kenya hali itakuwa kama ile ama ikiwezekana zaidi kama ile?
Abdalla, wahenga walinena ukiona vyaelea vimeundwa, na hiyo dabi kuwa kwenye hali kama ile iliundwa. Kuna bidii tuliweka pale. Nilichukua fursa pamoja na wenzangu kama vile waziri mwenzangu Owalo, tukakutana na timu ya AFC Leopards, tulikula nao chakula cha kiamsha kinywa, tukawa na mazungumzo, tukawatia motisha, tukasaidia kushughulikia masuala ambayo yalikuwa yanawapa utata, allowances za wachezaji, kwenda kwenye camp ilikuwa ni swala ambalo limekuwa gumu kwao. Tukaweza kutoa huo msaada, nikahakikisha kwamba timu imeenda kwenye camp, kwa sababu waliomba kwamba tungeenda kwenye camp kabla ya mechi.
Siku hiyo hiyo vile vile tukawa na chakula cha mchana, lunch, na timu ya Kogalo. Vile vile tukazungumza nao, tukawatia motisha, vile vile tukatoa msaada kwao. Halafu tukaanzisha kampeni maalum kwenye mitandao ya kijamii, social media. Kampeni tuloita Jaza Stadi. Jaza Stadi, Jaza Nyayo, ya kwamba game ni atmosphere na atmosphere ni mafans. Kama hakuna mafans kwenye uwanja basi hakuna atmosphere pale. Vile vile mimi mwenyewe nilichangia tikiti 2,000. Nilinunua tikiti 2,000 kwa mashabiki ili kusaidia mashabiki kuweza kufika pale. Kwa hivyo kwa mambo haya yote na of course la muhimu pia ni kwamba kiongozi wa taifa Rais William Ruto alijitokeza pale akashuhudia mechi hiyo. Kinara wa ODM, kinara wa Azimio, Mheshimiwa Raila Odinga vile vile akajitokeza kutizama mechi hiyo na wakashabikia hiyo mechi na ikachangia ile atmosphere, ile hali. So mafunzo la kwanza, lazima tuwekeze kwenye timu, lazima tuwekeze kutia motisha timu zetu. Na hii ni changamoto kwetu sisi kama serikali na hasa changamoto kwenye usimamizi wa vilabu hizi zote. La pili ni kwamba lazima tuwape mafans sababu ya kuja uwanjani, na pia tuwahakikishia kwamba wanapokuja uwanjani watakuwa salama. Mambo kama fujo, vita kwenye uwanja huwazuia wananchi wengi ama mafans wengi kuja uwanjani. Mimi nina imani, Abdalla, ya kwamba soka hapa nchini imeanza safari ya kubadilika.
Naam. Naam, kuna kitu waziri, watu wengi ni mtaani walikuwa na imani kwamba Waziri Ababu Namwamba atalazimika kukosa usingizi kwa sababu ya kitu kimoja, kwa sababu umesema vitu vizuri kwamba kampeni ilikuwa nzuri, nataka iendelee. Vilabu pia vile vile vihakikishe kwamba uongozi unajaribu kuweza kuvutia wawekezaji ndio watu walipwe na michezo iendelee. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kina ua ndege watatu kwa jiwe moja, kwa sababu ni swala zima la mechi kupeperushwa, kwa sababu mimi kama mwekezaji nitakuwa napata mauzo ya moja kwa moja nikijua kwamba mechi inaangaliwa katika sehemu tofauti tofauti. Mechi kupeperushwa inampa chachu mchezaji akijua maskauti kutoka sehemu tofauti tofauti wanaangalia na ndoto ya kwenda mahali fulani na niweze kuendeleza. Nafikiri ni swala ambalo kwa kweli lilisaidia sana wakati kwa mechi zinapeperushwa nchini Kenya na viwango vyetu vikaenda juu zaidi. Sasa hivi ni ile wewe peke yako kwenda kutia bidii. Kama ulivyosema, hamasa inakosekana, mashabiki hawapo, lakini kama zinapeperushwa moja kwa moja katika runinga hapa nchini Kenya, hata familia watu wanakuja kuweza kuangalia. Hili ulionyesha kwamba uko na nia ya kuweza kulileta. Umefikia wapi Bwana Ababu Namwamba?
Abdalla, kuna ahadi nilizotoa wakati niliteuliwa kurejea kwenye wizara hii. Kuna ahadi nilizotoa na mimi nawaambia Wakenya moja kwa moja, eyeball to eyeball, ya kwamba nitatimiza ahadi hizo zote. Kwenye swala hili la upeperushaji wa matangazo ya mashindano ya mpira moja kwa moja kwenye runinga, ahadi yangu ilikuwa ya kwamba msimu mpya, msimu ujao, msimu huu tayari unakamilika na ni msimu uliokuwa na matatizo mengi, ni msimu ulioanzia katikati kwa sababu ya masuala ya FIFA. Na itakumbukwa ya kwamba niliharakisha sana kuleta maridhiano kati ya Kenya na FIFA. Nilichukua mwezi mmoja afisini na nikawa nimekutana na Bwana Gianni Infantino na tuweza kuafikiana na hali ikarejea. Na nikaahidi ya kwamba tukamilishe msimu huu uliokuwa na matatizo mengi. Meanwhile nitakuwa ninajitayarisha na ninajipanga kama waziri, alafu msimu mpya unapoanza tutakuwa na partnership rasmi ya kupeperusha matangazo moja kwa moja, na ninaahidi hapa, ninarudia ya kwamba msimu ujao wa Kenya Premier League utakuwa na partner rasmi Wa kupeperusha matangazo moja kwa moja, live broadcast yaja tunapoanza msimu ujao.
Naam. Naam. Simu ujao.
Matayarisho yanaendelea, yako kwenye hali poa, Abdalla.
Seme kitu, seme kitu. Shukran sana Ababu Namwamba kuweza kuliweka hilo wazi. Kuna mengi taka tuzungumze naye, maanake najua kwamba muda tuko tumejipanga mengi, kwa yale machache ambayo tutafanyia kazi tutaweza kuridhika nayo. Kuna kitu ambacho lazima amekutana nacho, kwa sababu unaona hata mchezaji anayecheza mpira kuna inafika mahali anasema hii talanta inisaidie kitu, maanake talanta lazima imletee hela. Yeye waziri akasema lazima na talanta ilete hela. Kwa hiyo alikuwa anakusudia nini? Maanake sio katika masuala ya soka pekee yake. Tutamuuliza zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu swala zima la talanta hela, tukijua kwamba bado takriban miezi 14 kama sikosei, Waziri Ababu Namwamba katika kushiriki mashindano ya Olimpiki. Kwa nataka kujua pia vile vile umejipangaje, tumejipangaje kama taifa letu la Kenya. Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.